Mbinu za kivita hizo. Neno vita ni neno ambalo tumelisikia mara kwa mara. Popote penye vita, maanake kuna pande mbili zinapigania kitu fulani. Kuna upande A na upande B. Lakini cha kushangaza, kila upande ukienda kuuliza kwenye vita, unasema wao ndo masteringi. Yaani hakuna upande ambao unajua wao ni maadui, haupo, sawa? Kila upande unajua wao ndo masteringi. Ukienda kumuuliza adui, anasema mimi ndio steringi yule adui yangu. Ukienda kumuuliza yule, anasema mimi ndio steringi yule. Nimetumia lugha ya kimuvi movie tuelewane. Bwana Yesu asifiwe. Ndio vita ipo hivyo. Kwa tunaposema vita, maana kuna kushindana. Tukisema mbinu za kivita, maana mbinu za kushindana na majitu. Nimetafsiri kidogo hapo. Sawa? Sasa lengo langu sio nizungumzie neno vita. Nizungumzie definition ya pili ya neno majitu. Majitu ni neno ambalo limekuzwa kutoka katika neno mtu. Umeelewa? Mtu, jitu, lijitu. Likiwa limoja. Si utaelewana? Mtu, jitu, lijitu. Yakiwa mengi? Yakiwa mengi naita majitu. Umeelewana? Moja kwa moja ukiangalia neno ni watu wenye maumbile makubwa. Umeelewana? Watu wanaotisha ambao hawafanani na wanadamu wa kawaida. Yaani wewe ukimwona unasema huyu ni jitu. Hata sasa hivi kuna watu tunaita watu wenye miraba minne. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mieleka kuna mtu anaitwa Great Khali, Andre the Giant. Yaani mtu akisimama na mtu mzima, ni binadamu wa kawaida, ila akisimama na mtu mzima kama akisimama na mchungaji au na mimi hapa, yaani mimi nakuwa kama kapanzi. Umeelewa? Yaani ni kama hii meza imesimama na mimi hapa, sio ndio binadamu wa kawaida. Au ndio majitu. Umeelewa? Sasa hao siwazungumzii wa aina hii. Hawa nawazungumzia mimi zaidi ya hawa majitu naona sasa hivi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio walikuwepo zamani huko. Ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza. Naomba mmoja tusome chap chap. Nakupa tu historia shoti fupi ya majitu. Mwanzo 6 mstari wa kwanza. Some chap chap.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni.
Ikawa wanadamu. Ah, okay. Okay, let's go. Tuanze. Okay. Mwanzo 6, Mwanzo 6 mstari wa kwanza. Tuendelee.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao.
Hapo hapo. Soma kamili 6:1. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi kwenye uso wa nchi, watoto wa kike wakaanza kuzaliwa kwao. Endelea.
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri.
Hapo hapo. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za kuwa ni moja kwa moja.
Wanadamu wazuri.
Hapo kuna wana wa Mungu na binti za wanadamu. Utapata picha kumbe kuna wanadamu wanazungumziwa na viumbe vingine hapo sio wanadamu. Tumeelewana? La sivyo angesema tu labda Wahehe wakaona Wakinga wazuri. Tumeelewana? Lakini hapo wanazungumzia wana wa wanadamu na wana wa Mungu. Tumeelewana? Hao wana wa Mungu wazungumziwa hapo kwa kipindi hicho. Sitaki kurudi sana nyuma ya historia ya Biblia, ni malaika. Tumeelewana? Walikuwa wanaitwa watchers, waangalizi wa dunia. Tumeelewana? Mungu alipoumba dunia akaweka sawa kila kitu, alijua shetani yupo na majeshi yake. Tumeelewana? Akatuma watchers, yani watu ambao si wapo juu kama hapa, dunia ipo chini, wanaiangalia, wanailinda. They are called watchers. Tumeelewana? Ni walinzi Mungu aliweka duniani, ndio wao hapo. Sasa wakafika wakaanza kuwaka tamaa, kwa sababu malaika, kumbuka malaika kama malaika anaonekana kama mwanadamu. Umeelewa? Kasome Biblia, Yesu alipofufuka, alipokuwa anataka kupaa, Bible inasema wakaona watu wawili mfano wa wanadamu. Wale watu wakawaambia, je, mnamtafuta aliyekuwa amezikwa hapa? Tumeelewana? Watu mfano wa ndio malaika walivyo. Tumeelewana? Sasa kulikuwa nao malaika ambao wanaitwa watchers, walinzi, wamewekwa kwa lengo moja, kuilinda dunia. Na kumbuka kama walikuwa wawekwa kuilinda dunia, maana sio kuilinda dunia na ulimwengu wa kimwili. Ina maana kuna force au kuna nguvu ya kiroho ambayo ipo tayari kumkabili mwanadamu, wakawekwa watchers kuleta ulinzi pale. Sasa wale watchers, wale malaika waliowekwa pale kuilinda dunia, ndio wao wana wa Mungu, wakaanza kuwaka tamaa dhidi ya watoto wa kike waliozaliwa kwa wanadamu. Tumeelewana? Mpaka hapo tuko sawa, tupo pamoja? Naenda kuongea kitu kizito mbele hapo, twende sawa sawa.
Wakajitwalia wake wowote
Au malaika sasa wakajitwalia wanawake, wale watoto wa wanawake wa binadamu waliozaliwa wa kike, wakajitwalia wawe
wowote waliowachagua.
wowote waliowachagua, kwa sababu wana nguvu. Tumeelewana? Ehe.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
kwa kuwa yeye naye ni nyama, ni nyama.
kwa kuwa yeye ni Ehe.
Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Siku zake zitakuwa miaka 120. Ehe.
Nao Wanefili waliokuwako duniani siku zile,
Na au ndo the great men of renown, ndo majitu Wanefili wakaanza kuonekana duniani kipindi kile. Tumeelewana? Ehe.
tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia katika binti za wanadamu wakazaa nao wana.
Endelea.
Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
Ndio watu wenye si ndio majitu. Yaani walipotoka wakaacha kazi yao Mungu aliyowapa, wakashuka, wakawaka tamaa na binti za binadamu, wakaenda wakazaa nao watoto. Wale watoto waliozaliwa ndio wakaanza kuitwa watu hodari, watu wenye sifa, majitu. Tumeelewana? Wanefili, mfalme Ogu, Goliath na wengine wengi, wana Anaki, Anunaki. Wengine mmoja wa Israeli walienda, walikuwa wameenda Kanaani, tumeelewana? Kufanya uchunguzi wa ile nchi. Waliotumwa mwanzoni wakaenda kusema, oya wadau, tumekuta kule wamba. Yaani kwanza mwili wangu mimi ndio kidole chake. Yaani wale wamba wanakula watu. Sisi tulijiona kama vipanzi tukakimbia. Tumeelewana? Au ndio wana wa Anaki walikuwa wanakula watu. Yaani wao watu ni kama broiler unamuona yani. Yaani broiler yani. Unaelewa? Wanamtafuna tu. Ndio majitu. Walizaliwa baada ya intermarriage between, kwa Kiingereza men and angels. Walizaliwa baada ya mwingiliano kati ya wana wa Mungu ambao ni malaika, the watchers, na wana wa kike wa kibinadamu. Kwa nini Mungu alichukia? Mungu alichukia kwa sababu hakuweka system kama hiyo. Tumeelewana? Mungu alisema wanadamu ni wanadamu, wanaume ni wanaume, malaika ni malaika. Mungu alichukia kwa sababu mbili. Ya kwanza, umeacha kazi aliyokupatia, umejitafutia kazi nyingine. Cha pili, umeenda kuvuruga utaratibu mzima wa Mungu. Tumeelewana? Ukisoma chini ukiendelea, Mungu akaita gharika kubwa. Akaita gharika kubwa. Kumbuka hawana waliozaliwa sasa hivi sasa. Haya majitu, magoliath. Ukisoma hapo kuna mtu anaitwa Mfalme Ogu, kitanda chake kilikuwa kama minazi 10. Hicho kitanda cha minazi 10. Goliath mshale wake, umeona? Yaani ule upinde wake alikuwa ubebi. Anabebewa na mtu special, kama ni gari unajua upinde wake. Jinsi alikuwa ni jitu, umeelewa? Walivuruga utaratibu wote wa Mungu. Mungu akaita gharika mbele. Sababu ya kwanza kubwa ya Mungu kuita gharika ilikuwa upumbavu kama waliofanya malaika. Sawa? Ukija kusoma kuna historia kubwa sana hapo. Hawa ndio walifundisha binadamu uchawi, walifundisha binadamu uhunzi, walifundisha binadamu kusoma nini mikono, umeelewa? Nini naita hizi? Alama za mikono, sijui umeona? Yaani upumbavu wote walifundisha hawa jamaa. Ukisoma kuna majina yao yameandikwa. Kuna mpumbavu mmoja tu anaitwa kuna Azazeli sijui. Wapo wengi sababu kama 10 na ngapi ndio kiongozi wale malaika ma watchers waliokuwepo. Umeelewana? Walifundisha binadamu ujinga mwingi sana. Mungu akachukia, akaita gharika. Gharika lilivyokuja, Bible inasema walipona watu wangapi? 8. 8, si ndio hivyo? Wale nane waliopona tunawajua kwa majina. Tunawajua ni Nuhu na watu wake. Umeelewa? Wapo mke wake na watoto wake. Umeelewa? Na nitakutajia baadaye majina yao. Sawa sawa. Ila hatuoni tena majitu walienda wapi. Automatically walikufa. Umeelewana? Bible inasema mtu, kumbuka wale sio watu, ni majitu. Mtu akifa roho inamrudia yeye aliyoitoa. Tumeelewana? Hawa wanarudi wapi? Umeshakujiuliza? Wapi? Kwa sababu sio primary origin ya Mungu, si ndio? Kwa mfano, kuku broiler ambaye tunamtengeneza na mashine, si ndio hivyo? Tungesema roho yake, tuseme kuku original roho yake inarudi kwa Mungu, si ndio? Broiler roho yake inarudi wapi? Haijulikani. Kwa sababu ni mashine, sio maana yake? Ni kifaa kimetengenezwa, hana pa kwenda. Sawa sawa. Hapo sitaki niingie sana deep, ila hapo ndio kukaanza kuwa na origin ya mapepo. Umeelewa?
Alafu tukapata sasa majitu ya aina ya pili, lakini ni majitu ya kiroho sasa. Tumeelewana sio? Haya ni kuwazungumzia. Sikilizeni. Bible inasema kama watoto wadogo mpende maziwa yasiyogoshiwa. Tumeelewana? Jamani, haya ni magimbi, tupo kwenye kande magimbi, njugu mawe, korosho, choroko, ndio hizi hapa. Tumeelewana? Sasa hii ndio historia ya kwanza ya watu hao wawili, mapepo. Mapepo ni viumbe ambavyo havina miili. Tumeelewana? Zile roho zao walipokuwa wamekufa, roho zao zilikuwa hazina pa kwenda. Tumeelewana? Duniani hazitakiwi kwa sababu mwanzoni hapakuwa sehemu yao. Tumeelewana? Mbinguni Mungu hakupanga utaratibu kama ule, zikawa zinalandalanda. Ndio Bible inasema roho pepo mchafu amtokapo mtu hukimbia kimbia huko akitafuta mahali apumzike. Akikosa anarudi alipotoka, kwa sababu hana sehemu pa kupumzika zaidi ya mwili wa nani? Wa mwanadamu. Tumeelewana? Hapo tukapata sasa mapepo na majitu. Kumbuka zilikuwa roho za majitu, tukapata majitu. Lakini sasa hivi majitu tuliowapata sio wa kimwili wanaonekana sasa. Tumeelewana? Ni majitu ya kiroho. Kulikuwa na Goliath wa mwilini akafa. Tuna Goliath wapi? Wa rohoni. Tulikuwa na mfalme Ogu wa mwilini. Ogu wa anaitwa mfalme Ogi wa Bashani. Ushakumsikia kwenye Biblia wewe? Oh, soma Bible. Ushakumsikia? Yupo mfalme Ogu anaitwa mfalme Ogu wa Bashani. Ni hatari. Unajua ni hatari. Mfalme Ogu wa Bashani. Weke kitanda chake kama mnazi. Hicho kitanda. Soma Bible, ile kitanda chake kama ni mnazi, mfalme Ogu anaitwa wa Bashani. Nimeandika kwenye kitabu changu, niliongea mta subscribe YouTube. Taarifa zangu mtazipata mfalme Ogu wa Bashani. Mtaingia pale Kijana Mkristo Global mtapata hizo taarifa. Ogu mfalme wa Bashani. Tumeelewana? Sasa hivi wapo wa kiroho. Bible inasema kwenye Efeso 6:10, vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, pepo wabaya katika ulimwengu wa watu hivi hatupambani nao tena physically. Wamekuwa ni majitu kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Hiyo haraka haraka. Iko baadaye. Tumeelewana lakini kidogo. Ni historia ndefu, lakini kwa nataka niwape historia ya majitu wa kiroho. Tumeelewana? Tulikuwa na majitu wa kimwili yalitembea duniani ukisoma. Kuna unyayo mmoja umepigwa picha Marekani una miaka mingi sana huko Israeli. Unyayo wa jitu la zamani wanasema wao, mimi I'm not sure kama kweli. Ila kama ni kweli, ule ni unyayo mtu wa zamani. Unyayo huo umeona speaker. Bado ni unyayo ji. Yaani kwa sababu mtu ameingiza mguu wake pale, afu ndio unyayo mguu wa binadamu huu hapa, ule unyayo kutoka kule. Huo unyayo. Hiyo jitu ikoje? Tumeelewana? Kwa tumeshift sasa. Vita yetu haipo tena kimwili, ipo kiroho zaidi. Yale majitu yalikuwa ni majitu ya kale, yanaonekana kwa damu na nyama. Gharika ilipokuja ameondoka. Roho zao zinayumba yumba, zinapakwenda. Yamekuwa majitu ya kiroho. Tumeelewana? Sasa hivi ana wivu sana, kama alivyokuwa na wivu na mwanamke, yana wivu sana na mwanadamu sasa hivi. Kwa sababu hayana pa kukaa, na adhabu aliyopewa ni kwa sababu ya mwanamke, kwa sababu ya mwanadamu. Umeona? Wana vita kubwa dhidi ya mwanadamu. Lakini Mungu kutupunguzia ghadhabu, baadhi ya wale malaika watchers waliofanya dhambi, wengine Mungu aliwakamata wale viongozi wao. Mungu alifanya aliwakamata akawafunga kwenye chains kuzimu. Ukisoma Biblia kuna malaika wamefungwa wapi? Yaani asikudanganye mtu, yaani kuna malaika wana roho mbaya, wana roho ngumu kuliko shetani. Yaani shetani ni kama nyapara. Umeona? Nyapara sio kama ana nguvu. Nyapara anaweza kawa hana nguvu na akili kuliko wenzake. Umeelewa? Ila kuna watu wana roho mbaya. Mungu amewakamata, amewafunga chini kwenye chain, amesema sitawafungua hao hata siku hii. Kwa sababu akiwafungua wale viongozi kwa hasira zao, sijui dunia itakuwa na hali gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuna majitu ya kiroho. Bible inasema moja, soma Efeso 6:6. 6:10, endelea, 10.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Endelea.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Hapo unapoandika notes hapo kwenye vaeni silaha zote weka nyota hapo, nitarudia. Endelea.
Kwa maana Kushindana kwetu sisi si kwa juu ya damu na nyama.
Niliwaambia kushindana ni sawa na vita, is it? Kwa maana vita, weka neno vita hapo usome. Sema neno vita. Kushindana, weka neno vita afu some.
Kwa maana vita vyetu sisi si vya juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya na katika ulimwengu wa roho.
Hapo hapo mmesota vitu vikubwa viwili kama ni mtoto, ni mwanafunzi mzuri wa Biblia. Hapo kumetajwa mapepo. Tumeelewana? Na wakuu. Vitu viwili. Mapepo na wakuu. Sio tunaelewana? Wakuu wa anga, wakuu wa giza, falme. Hao ni grupu hili moja. Tumeelewana? Alafu kuna mapepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Nani genius anipe tofauti yake? Tofauti yake ni hii hapa. Hao wakuu wanaozungumziwa hapo tunaita ni wale fallen angels. Sawa? Au wakuu wa anga, wakuu wa giza, falme. Tumeelewana? Wale ni malaika ambao waliasi zamani nani? Ni malaika in nature. Sawa sawa? Walioasi zamani, malaika. Malaika. Nakumbuka sema malaika anaweza akawa na mwili asiwe na mwili na kadhalika, au ni malaika. Na hao huwa hawamwingii mtu. Hao huwa hawakufanyi wewe, haitaingii kwa wewe kufanya wewe na hasira. Tumeelewana? Haingii kwa wewe kufanya wewe si mchoyo. Ah, sio kazi yao. Hawa kazi yao wanatawala maeneo. Tumeelewana? Kama ni mtaa, kama ni mkoa, kama ni kata, kama ni taifa, kama ni dunia. Yaani wao wanatawala maeneo. Mkuu wa anga la misheni. Tumeelewana? Falme ya Uajemi. Sawa sawa? Nyingine imeandikwa nani? Mkuu wa anga, falme, nyingine nini? Rudia.
Wakuu wa giza hili, juu ya jeshi ya
Wakuu wa giza hili. Tumeelewana? Hizo ndio wizara nne za shetani, wizara zake nne hizo kubwa. Wizara ya kwanza ni falme. Wizara ya pili mamlaka. Wizara ya tatu wakuu. Alafu kuna pepo sasa. Tumeelewana? Sasa hao wakuu wote watatu niliowataja hapo wale malaika walikuwa wameanguka. Jamani, hao watu watoe kukwambia kwa jina la Yesu toka. Kwa sababu gani watoke? Hawakai ndani ya unajisumbua. Sasa yaani wale wakuu wanaotawala anga la Ugeni nani wanakuwa na sheria zao. Ukuta mkuu wa Ugeni nani anasema kuwa wakazi wangu mimi hapa kipato chao kitafika 200,000. Ndio formula ameweka wao pale. Tumeelewana? Ili umshinde yule mkuu, Yesu anasema mtu mwenye nguvu ndio mkuu. Avifungia hapo vitu vyake, akivilinda vipo salama. Ni mpaka aje mwenye nguvu kuliko. Amfunge kwanza yule mwenye nguvu, ampeleke chini ndipo achukue mateka. Tumeelewana? Yaani kumshinda huyu mkuu ili utoke ile 200,000, lazima kwanza ufight, upambane, umchomoe kwenye position yake, umweke chini, wewe ndio utoboe. Lazima utakuja ya milioni 50 hapa, atakupunguza mpaka 200,000, utakuwa kama watu hapa. Sasa huyo huwezi kuweka mtu mkono eti kumwombea eti Baba katika jina la Yesu Kristo pepo toka, pepo toka, unachanganya mafolda. Tumeelewana? Hao wakuu wanatawala sehemu kwa sababu wanakuwa na haki za msingi za kukaa yale maeneo. Umeelewana? Wana haki za msingi, hawajaja kwa bahati mbaya, hawajavunja sheria. Moja ya sheria ya dunia inasemaje? Kiumbe chochote ambacho kinataka kitawale dunia hii lazima kiwe na nini? Na mwili. Na lazima kiwe na malaika au mapepo wanaweza kuvaa fomu za nini? Za mwili. Iwe kihalali isiwe kihalali. Umeelewa? Kwa sababu wao hawajatengenezwa hawafuati sheria kwanza. Mwili wachukua wote. Mnasikia neno jini? Unajua tafsiri ya jini nini? Kiarabu. Kiingereza wanaita shika. Neno jini, neno la Kiarabu, sawa? Inaandikwa D J I N I, jini. Umeelewa? Tafsiri yake ni shape shifter. Shape shifter. Maana yake Kiswahili anabadilika nini? Yaani anaweza leo jini akawa wichi, kesho akaonekana kama wewe. Umeelewa? Ni shape shifter. Pepo hafanyi kazi kama hiyo. Umeelewa? Akija wale malaika wakuu wa anga, wakuu wa giza, yaani wakienda kutawala sehemu fulani, ni nyinyi mnakuwa mmewaalika, mmewaomba kwenye fomu ya mizimu. Umeelewa? Mmewaomba kwenye fomu watawale falme ukoo wenu. Umeelewa? Nyinyi ndio mmewaita. Hata kuwatoa unawatoa kwa sababu za msingi.
Hauwatoi kwa sababu unasema kwa jina la Yesu toka. Lazima uwe na reasoning. Mfano mzuri ni huu hapa. Sisi tuna nyumba pale nyumbani. Nyumba kajenga mzee Mwenyeji. Si ndio hivyo? Na ana hati mzee Mwenyeji. Tufanye amesafiri. Umekuja wewe Esther. Mimi nimekuuza nyumba, nimekupa na hati, nimelipa na hela. Baadaye akuja mzee Mwenyeji anakwambiaje? Bwana, nyumba umeuziwa kimakosa, sio nyumba yako. Wewe utampa nyumba. Utamwambiaje? Au tufanyaje? Tuna mahakamani. Umeelewa? Lazima ile sababu za msingi kwa jaji msovu ile kesi ili akuachie nyumba yako. Kwa sababu umenunua kweli, lakini una haki, umeuziwa. Tumeelewana? Na ndio maana Yesu akiwa katika fomu ya upako mkubwa ametoka siku 40 kufunga, yupo kwenye mfungo siku 40. Tunategemea ndio muda ambao Yesu yupo kwenye piki ya upako. Unajua kama mafuta ndio yamiminika, bado malaika mkuu wa anga yule akaja, shetani akaja, kwa sababu shetani sio pepo. Umeelewa? Shetani ni malaika. Ndio Baba anasema shetani anaweza akajigeuza akawa malaika wa nuru. Umeelewa? Ndio jini. Umeelewa? Akawa malaika wa akaja akamwambia, sikiliza, mfungo hapa, mfungo bongo, tulia mfungo wako hapa. Ikiwa mwana wa Mungu. Tumeelewana? Pepo asingesogea pale. Pepo alikuwa anakimbia kwa kivuli tu cha Petro. Someni maandiko. Pepo alikuwa anakimbia kwa handkerchief ya Paulo. Pepo anakimbia kwa pepo alipomwona Yesu alisemaje? Walipiga kelele, tuna nini nawe? Tupeleke kwa nguruwe baba. Lakini alipokuja shetani, walijadili wakakunja, bwana Yesu, sasa niambie. Unaona? Kasoma Ayubu 1 na 2. Bible inasema wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbinguni. Malaika naye ambaye tunamuita shetani akaenda pamoja nao. Kwa mtu akamwambia, kijana wangu, vipi uko mtaani? Akamwambia, kwamba tunahangaika jua kali. Umenipeleka chini kule, hujanipa mtaji. Nitafanyaje sasa? Wala negotiate. Akamwambia, okay, mtaji mbona upo kwa Ayubu pale? Ayubu ana mtaji wake umefunga funga sana. Hebu nipe kodi. Sasa kwa Ayubu. Sasa kodi akampa kodi, akamwambia, okay, shika bwana kodi hizo hapo 4 3 2 1. Kamalize mchezo. Tumeelewana? Wanaongea, lakini pepo hawezi kukaribia mahali alipo Mungu. Sawa? Kuna sehemu kama tatu au nne shetani mwenyewe anakuonyesha physically kwa ogopi uwepo wa Mungu. Yaani shetani uwepo wa Mungu, umeona? Haumtishi kwa sababu anakuwa na umiliki wa kisheria wa eneo fulani. Sawa sawa? Kasome maandiko. Bible inasema Adam na Eva wamefanya dhambi. Wameshafanya dhambi, wamekula tunda, wamefanya dhambi. Mungu amekuja, anamuuliza, Adam nini? Adam asema mwanamke. Si ndio? Kasome maandiko. Kuna sehemu shetani alikimbia ameandika. Eti alipomwona Mungu akasema, oho, hakuna. Mwamba wanapiga story, mwamba mwenzake kwenye mti na epo lake. Shosha amesha saini. Kuna wajinga nimewapata, nimewasainisha mkataba feki, umeona? Ndio shida ilikuwa. Hakukimbia shetani. Zaidi hapo akaulizwa akasema, nimepewa. Sijawashikia bunduki, wamenipa. Mungu alishiwa option, ikabidi Mungu aongee ahadi ya miaka 4000 mbele huko, umeona? Kabla wewe, yani wewe kijana wewe. I promise you, Mwanzo 3:15, one day uzao wa mwanamke ulioudanganya, ukaupokonya urithi wao, ukaupokonya ushindi wao, uzao wa mwanamke one day utakuja duniani legal. Yaani nitauleta uzao wa mwanamke, sio mizao, uzao mmoja wa mwanamke nitauleta duniani kisheria. Utaishi duniani kisheria, utakukamata kisheria, utakuua kisheria, utakupokonya funguo kisheria. Hiyo ni Mwanzo 3:15. Mungu alikuwa anaahidi Christmas pale kwa leo umeniweza. But kuna kiumbe kitazaliwa. Ili kizaliwe kitawale dunia, kwa sababu Mungu naye si roho, lazima apate mwili. Kwa hiyo itabidi azaliwe na mwanamke ndio apate mwili. Ataitwa Yesu, atakuja. Umeelewa? Atarudisha utawala kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pepo ndio anaondoka kwa jina la Yesu. Ila unapoenda kudili na ufalme, mamlaka, unajipanga, sio maombi ya siku moja. Umeelewa? Ni maombi ambayo unakuwa una vithibitisho vya kisheria. Unaambia kweli walikuuzia babu zangu, lakini imeandikwa. Sawa sawa? Mnaanza kujadili pale. Alafu majibu ya sawa, ndio hivyo, lakini imeandikwa bwana, kila nitakapopakanyaga mimi pamekuwa pa kwangu mimi, au babu zangu walinao makaburini. Umeelewa? Hapa ni kwangu, ni maombi ya vita. Hakuna sehemu yote ambayo Mungu alipiga au malaika au shetani au Yesu eti alipigana vita na mapepo. Hakuna. Vita ilikuwa na malaika wakuu. Umeelewa? Kwa sababu yeye shetani, mapepo.
Nao vita, wapiga nao vita vipi? Pepo kama anaondoka kwa leso, atakaa mbele ya Yesu? Hawezi. One day kuna Danieli 10 na kuendelea, kuna mtu Danieli alifunga maombi ya siku 21 ili apate majibu kadha wa kadha ya Israeli. Umeelewa? Mungu akamtuma Gabriel. Akamwambia nenda kamjibu siku ya 21 hiyo. Nenda kamjibu nani? Huyo sio siku ya tatu. Siku ya tatu. Danieli amefunga siku 21. Ila alipofika tu siku ya tatu, kabla kufika siku ya 21 Mungu alimtuma Danieli. Alimtuma Gabriel kwa kampe majibu kijana wangu, ambie 1 2 3. Gabriel alikuwa anashuka kwenye ile anga, ndo anga la mgeni nani, umeona? Akakutana hapo kati na mkuu wa mgeni nani, mkuu wa Uajemi. Sio pepo, ni mfalme huyo. Tumeelewana? Wa Uajemi akakutana hapo katikati. Akamshikilia siku 18. Na zile tatu za kwa ngapi? 21. Huyo Gabriel alishikiliwa na hapo na mkuu wa Uajemi. Baadaye hali ilivyokuwa tete, Gabriel akapiga simu mbinguni. Bwana, na backup 9 911, akaomba backup kwa Mungu. Mungu akamtuma Mikaeli. Gabriel aliposhuka kwa Danieli akamwambia, Bwana, wewe ulivyoomba siku ya tatu Mungu alikujibu. Lakini nimezuiliwa hapo juu na mkuu wa Uajemi siku 18, muda 21. Umeelewa? Nimeshindwa kufikisha. Hivi hapa nimekuja, nimemwacha hapo Gabrieli ameshikilia geti ili mimi nikipita niweze kupita. La sivyo naweza nikabakia duniani nisichomoke hapa. Umeelewa? Wewe umeona? Bible inasema aliporudi, kumbe alipomwita alipotaka kumuita Gabrieli naye mwamba pale ndio mkuu wa mgeni nani? Si mdogo mdogo. Akasema isiwe taabu. Naye akainua waya. Akaweka status, wao wanangu wa misheni. Wanangu wa Mtongani, wakaziani. Wao wanangu wa Temeke. Kuna bodi hapa. Wanarudi pale, anasema Gabriel anasema nilipofika pale sikumkuta mkuu wa Uajemi. Nilimkuta mkuu wa Uajemi na wafalme wa Uajemi. Yaani imekuwa nzito. Tumeelewana? Just imagine how shetani anatushikilia. Wewe unadhani pepo angeweza kumshikilia Gabriel? Pepo angemshikilia Mikaeli? Haiwezekani. Anayemshikia Mikaeli ni mwenzake. Bible inasema Yuda 1:9. Mikaeli ameshuka duniani kuchukua mwili wa Musa. Anaondoka tu. Akaja mwamba akasema tulia, tujadili. Ushakusoma hiyo? Soma Yuda 1:9. Akasema tulia tujadili kijana. Unakuja kuja tu kwenye miliki za watu. Nimeambiwa mimi ndio Mungu wa dunia hii. Sio maana unakuja kuja vipi kizembe zembe? Tulia. Kasome kama Mikaeli alimshinda shetani. Soma.
Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa,
Subiri. Aliposhindana na kuhojiana, umeona? Bwana, hem tukae chini tutete kwanza. Tunafanyaje fanyaje hapa?
Soma kwenye ukisoma kwa Kiingereza, unajua kuna kuhojiana na kubishana. Kwa Kiingereza ameandika dispute, ambao kwa Kiswahili yaani kwa mabishano.
Mabishano yani. Malumbano ya hoja. Tumeelewana? Umesoma? Soma mwishoni akasemaje?
basi alisema, Bwana na akukemee.
Rudia kwanza.
Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, akathubutu kumshtaki kwa kumlaumu.
Akasubutu. Kwa kumlaumu.
Bali alisema, yes.
Hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, sio?
Bali alisema, Bwana na akukemee.
Bwana yani amekutana na mwenzake. Tumeelewana? Mwamba mwenzake. Akasema hapa tukipigana hapa, umeona patakucha hapa. Wakakumbushana kipindi cha Danieli, umeona? Unakumbuka nikushikilia siku 21 wewe. Kwa kuwa mpole. Hapa tutakesha hapa. Alafu just imagine kipindi wewe ndio mkuu wa majeshi. Nikikushikilia, baka hapo inatoka wapi? Gabriel ni messenger tu, mtuma habari, alikuja ndio akaitwa mkuu wa majeshi. Sio hivyo? Sasa wewe nikushikilia wewe. Baka hapo alipo. Akasema wala isiwe tabu. Ikabidi aite nguvu kubwa. Umeelewa? Shetani, Bwana na akukemee. Umeelewa? Hiyo soma hiyo Bwana elfu kubwa elfu ndogo. Soma.
Herufi ndogo.
Maana yake nani? Yaani akisema Yesu na akukemee. Yaani huyu ndio man. Umeona? Mfalme wa wafalme ndio huyu hapa. Yaani alikuwa anamaanisha bwana isiwe tabu, bwana mfalme wa wafalme atadili mimi ndo kanituma ujue. Sijajituma, malizana naye. Tumeelewa? It is not easy. Sio rahisi kupambana na hizi falme na mamlaka. Huyu ni Gabrieli, I mean ni Mikaeli, mkuu wa majeshi ya Mungu. Tumeelewana?
Malaika wote wakimuona wanapiga magoti. Sawa sawa, ameshikilia nafasi ambayo ilikuwa Lucifer kipindi kile. Yaani anatembea kwenye mawe ya moto. Huyo mwamba ni kerubi mkuu. Bible ukisoma Biblia na tafsiri zake, yaani akishuka dunia inatetema yani. Huyo Mikaeli. Tumeelewana? Zaidi Mika, Michael. Huyo anaitwa Michael maana yake, sawa? Jina Kiingereza ni Michael. Zaidi Michael maana yake nini? Michael maana yake ni prince. El ni Elohim, yani prince wa Mungu. Tumeelewana? Mikael, El ni Elohim ni Mungu. Mik ni prince wa Mungu. Tumeelewana? Gabriel, El yote ni maneno ya Mungu. Pamoja. Kwa huyo amesanda kwa shetani akasema, ah, Bwana nakukemea. Lakini wewe ule mzimu wa familia yenu haufungi hata siku moja bwana. Wala pia kuomba masaa mawili. Umeona? Maombi yako unajua unaombaje? Ah, Bwana hizi familia zetu Bwana. Bwana awe na sisi tu. Mama wewe. Sio kazi ndogo. Wewe maskini ndio tushikilia mpaka tuseme ni hiki nini? Kwa nini? Kwa sababu huu maskini unaotutesa sio ni mapepo tu. Umeelewa? Hizi ni formula walizotengeneza wakuu wa anga, wakuu wa giza. Umeelewa? Hii ni mitindo, yani ni katiba zao kwenye koo zetu. Umeelewa? Yaani wewe kama unakaa misheni pale au mgeni nani? Alafu kwenye ukoo wenu kuna mkuu fulani ana taratibu zake, hata uende kukaa Sweden. Ile sheria yake inakufuata mpaka Sweden. Utarudi. Umeona? Yaani hapa utarudi. Usiporudi hapa, kama wenzako walikufa kwa kisukari, utakufa Sweden kwa kisukari. Umeelewa? Hautoboi. Ni mpaka kwanza umkamate yule mwenye nguvu. Mshindane naye kwa hoja. Umeelewa? Umwambie sawa nakubali, lakini imeandikwa 1 2 3. Kwanza aliye ndani yangu ni mkuu kuliko nyie hapo cha kwanza. Semaje? Mimi sipo tena huko. Baba hiyo anasema nimetolewa kwenye ufalme wa giza, nimewekwa pembeni kwa ufalme wa nuru, mwana wa pendo lake. Umeelewa? Unamshinda kwa hoja. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa kuna namna ya kuwataki hawa watu. Pepo hana hata shida. Umeona? Jamaa mmoja alilala usiku. Ni prophet mmoja hivi. Nabii mmoja alikuwa amelala usiku. Aliposhtuka akaona kumbe wachawi wameingia nyumbani kwake. Sawa? Wana dance dance hapo. Lakini alikuwa haoni kwa macho ya nyama. Tumeelewana? Wana dance dance hapo. Alipotoka akawaambiaje? Ah, naona mpo kwenye majukumu yenu ya kiserikali. Umeona? Anyway, na mimi nimeamka kwenye majukumu yangu. Kila mtu afanye yake. Yaani sio yaani viumbe vya kawaida, tumeelewana? Lakini mfalme kama mfalme mpaka aitwa mfalme. Mkuu wa giza. Tumeelewana? Sio mkuu wa giza hili linaonekana kwa macho. Ile mkuu wa giza ina maana hizi mbili. Ya kwanza ni giza hili la macho unaliona. Ya pili, yani mkuu wa ujinga. Giza ni ujinga, tumeelewana? Mkuu wa yani ana operate kwenye ujinga. Kwa sababu hujui miliki yako kwa Mungu. Hujui Yesu amekufanya wewe ni nani, tumeelewana? Anakutawala. Au mamlaka wanaoperate kwenye sehemu za serikali, kwa mawaziri, kwa viongozi, tumeelewana? Kwenye mitaa, kwenye mikoa na kadhalika. Huwezi kuwashinda mtu wa Mungu, ni mpaka. Ni mpaka kwanza umkamate mwenye nguvu mweke chini. Nani anamjua Mkesa Mtebe? One day siku moja alikuwa ameenda kuhubiri Mbeya Uyole. Wangapi wanajua Mbeya Uyole? Wewe.
Mbeya.
Hebu tuache kidogo. Unapojua Uyole. Mbeya Uyole alikuwa ameenda kuhubiri. Sasa kulikuwa na mama pale. Kulikuwa na mama anauza mazao nafaka. Umeelewa? Biashara yake ameanza mpya mpya, hajazoea maana yake mwingine kwenye biashara. Alinunua sema magunia matano ya nafaka, si mahindi si maharage, anajua mwenyewe. Ameenda kujihudhurisha na wenzake barabarani kuuza mahindi. Umeelewa? Siku ya kwanza patupu. Siku ya pili wanauza wenzake tu. Yeye hauzi chochote, patupu. Siku ya tatu ndio ameenda kwenye ule mkutano, umeona? Akutana kina Mkesa Mtebe. Ndio kwa fundisha somo la kama ile la wafalme na kadhalika. Umeelewa? Akapata siri, kumbe pale siuzi kwa sababu nipo kwenye mitaa ya watu. Nipo kwenye miliki za watu, umeona? Lakini mbona imeandikwa nitakapopakataga mimi pamekuwa pa kwangu mimi, tumeelewana? Akasema isiwe taabu. Akarudi nyumbani usiku ule, mama anashuhudia. Akasema aliporudi akajifunga kitenge vizuri, akapanda juu ya meza. Tumeelewana? Akasema sasa leo ama zenu ama zangu. Haongei na mapepo. Yeye ameenda pale kupambana ule ukingo, ule ukuu. Tumeelewana?
Anasema alifight, alivuja jasho pale. Umeona? Mpaka akaona kuna ushindi umepatikana. Umeona? Anasema nikatoka, nikaenda kununua kesho yake magunia mengine matano. Anasema sikufika saa 4 asubuhi. Mzigo pale umekata. Nikasema au naota. Anasema akaongeza matano, akufika hata jioni. Mzigo pale. Kwa nini? Ameshatoboa lile anga. Umeelewa? Ameshakuwa jua yule mkuu. Pamoja. Lakini wenzake wale si wale wanauza pale si washikaji zake yule jamaa, umeona? Wale wanauza wana shida, ila nao kuna level wanatoboa. Tumeelewana? Ukitaka kutoboa tu ile level ni issue nyingine. Tumeelewana? Kwa kuna vita. Usishangae kwa nini hatuendelee, hatufanikiwi. Umeona? Kanisa tumelijenga kwenye mitaa ya watu. Sawa sawa? Wapo wakuu wa eneo hili hapa. Yesu hakusema, Yesu pamoja na kufufuka kwake na kupigwa kwake hajawahi kusema shetani sio mkuu. Alisema yuaja mkuu wa ulimwengu, lakini hana kitu kwangu. Tumeelewana? Bible inamuita shetani kama mkuu wa uweza wa anga. Tumeelewana? Wapo wanaangalia, wapo wamekaa wameweka mepi zao. Ili kanisa litoboe ni lazima kwanza kuwe na vita. Tumeelewana? Walipigana vita siku 21 au ni malaika. Mimi na wewe. Tumeelewana? Tuna hali, yani tuna nguvu kazi ya kufanya. Tumeelewana? Walikaa wakasema sasa tunafunga umtaa kwa maombi. Tunapambana kutoboa ili anga tupate maongezeko. Tumeelewana? Kwa nini? Kwa sababu wao wanaenda kupiga nao wamejipanga. Yaani unaenda kupiga nao umeshajiandaa. Wewe usijiandaa, wao wamejipanga. Wameshavaa zile gia za vita, wana kofia. Bible inasema kuna diria haki. Sivaa nini, umeona? Nao wamevaa hizo hizo. Yaani nao katika upande wao nimeambia katika vita kila mtu anajiona stelingi, umeona? Nao kuna walokole wao. Wana diria haki. Wana mabuti, wana mikanda, wanachepea wekofu. Umeelewana? Soma Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza uone kwa hiyo vitu nao wanavyo. 1:17. Samueli wa kwanza 17, soma mstari wa 5 na wa 6. Yaani hivyo vitu nao wanavyo. Chepeo sijui hata watishi.
Samueli wa kwanza 1:17.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 5. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 5.
Alikuwa na chepeo ya shaba kichwani.
Sorry, kwa hapo utaelewa. Soma kwanza mstari wa 4.
Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti
Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti. Au kwa lugha nyepesi huyu ni Goliath anazungumziwa. Tumeona? Ndipo likatoka lijitu kwenye ukoo wao. Likakuibukia tu pale pop. Sifa zake ndio za kusoma.
aliyeitwa Goliath wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1.
Wagati.
Alikuwa na chepeo ya shaba kichwani,
Ana chepeo. Chepeo wokovu. Naye anayo, ana chepeo ya shaba.
tena amevaa dilii ya shaba,
Dili.
na uzani wake ile dilii ya shaba ulikuwa shekeli 3,000 na shaba.
Yaani dilii huku tunasema si ni haki, umeona? Yeye dilii yake ina kilo za kutosha, kilo 20 na kitu. Yaani aliweka kifuani ni kilo 20 na kitu. Wewe tu kamfuko ka simenti unalia nako. Endelea.
Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia.
Yaani ngao yake ile imebebwa na mtu mwingine. Ametangulia. Wewe unaona kabisa wakashika hivi. Yeye ngao mtu kajitwika ngao, anatembea na ngao kajitwika nayo. Kwa sababu yaani ngao yenyewe unaambiwa ule mti wa ngao ni kama mti mfenesi, sio azungumzia hapo. Ndio ngao yake ilivyokaa. Soma mstari unaofuata.
Naye akasimama akapiga kelele majeshi ya Israeli akawaambia,
Are you sure mnataka mpigane na mimi?
mbona mmetoka kupanga vita?
Hapo hapo. Umeelewa? Yaani limetokea jitu limejipanga, lina chepeo, lina dilii, lina mabuti, lina mikanda, yaani limejizatiti. Wewe limejipanga, si ndio? Linakuja limejipanga, nakwambia unavyoniona, unanionaje kwanza? Uko tayari kupigana na mimi? Sasa hii si ilikuwa kimwili. Nimesema watu wamehama hapo kwenye ulimwengu wa kiroho. Sasa hivi inapokuja sasa, yaani umeamka tu asubuhi. Kwanza mlango wako umevunjwa. Umeshaibiwa. Umeelewa?
Unawaza nani kaniibia, unapokea simu yako message umefukuzwa kazi. Unawaza hilo, unasikia kumbe msiba. Ndio jitu tunasema kwamba sasa vipi? Hapa vita haijaanza. Are you ready? Tumeelewana? Limejipanga, lipo vizuri. Sawa sawa. Ila sisi watu wa Mungu hatujipange, hatujiandai. Hatuendi kupigana na watu kwa kujipanga, sawa? Ukisoma kitabu cha Yoshua, Yoshua alikuwa anaenda kuipiga Yeriko. Akafika sehemu akakosa option ya kufanya. Anasema alipoangalia mbele akamwona mtu mfano mwanadamu amevaa mavazi ya kivita, mavazi ya chuma. Umeelewa? Ni malaika ameshuka, kavaa mavazi ya chuma, amejipanga kwenye vita, umeona? Alipomwona Yoshua akaogopa, akasema wewe, hivi kabla hata kuongea, upo upande wetu au kwa adui? Akamwambia nipo upande wenu. Akasema wewe unataka kujadili. Malaika amejipanga, umeona, kupigana, lakini wewe umejipanga wapi? Tumeelewana? Bible inasema sasa hivi vita vyetu sisi kama vya wale walikuwa wanajipanga na makoti na madili ya chuma. Tumeelewana? Bible kupigana kwetu sio juu ya damu na nyama tena. Tumeelewana? Tupo katika ulimwengu wa kiroho, umejipanga vipi? Huyo Yesu wako yaani unamjua kiasi gani? Mnadanganyana mitaani, no? Kubishana masuala ya Mungu dhambi. Kutokubishana masuala ya Mungu ni ishara kwa hujui. Ndio hicho. Hebu nije nikwambie, nithibitishie. Yesu alifufuka. Unaambia, wewe sitaki kubishana masuala ya Mungu. Dhambi. Hujui. Hujui. Mimi nataka andiko. Sio lake. Nipe andiko Yesu alifufuka mimi sibishi. Hujui. Ukisoma Matendo anasema wakatoka wakaenda nyumba kwa nyumba wakibishana masuala ya Mungu, wanajadili mpaka wanashinda. Umeelewa? Wewe ukiambia tu Yesu kazaliwa wapi? Kwanza Yesu sio Mungu. Unambia masuala ya Mungu sio kubishania. Kaa na imani yako. Nikae na imani yangu. Yaani kwa mimi leo hujui. Unakimbia kaa na imani yako. Nikae na imani yangu. Unajikuta mtakatifu. Umejipanga vipi? Wamevaa zako mavazi ya chuma, wewe yako wapi? Umeelewa? Umesoma Biblia mara ngapi kwa wiki, kwa mwezi, kwa miezi, kwa mwaka? Umefunga mara ngapi? Umeomba mara ngapi? Umeimba mara ngapi? Umeelewa? Au ndio mazoezi? Huwezi kwenda kupigana vita na yaani huwezi kwenda kupigana vita na silaha ambazo hujazifanyia nini? Mazoezi. Haiwezekani. Umeelewa? Yaani haiwezekani. Yaani siku ya vita ndio wachukua gobole. Utaifanya nini sasa? Siku ya vita kumbe umeshanao silaha eh? Kumbe andiko nalo lipo. Utashinda hiyo vita. Daudi mfano mzuri ndio wapo. Daudi alipoanza kukabiliana na Goliath, ni jitu. Kwa mara ya kwanza akajua siri ya kukabiliana na majitu. Umeelewa? Daudi alikuwa ni kijana mdogo miaka 12, 10 na ngapi. Ameshapakwa mafuta na Samueli kwa mfalme, lakini bado hawezi kuwa mfalme kwa sababu ni mtoto mdogo. Umeelewa? Ikatokea vita kati ya Israeli na Wafilisti. Daudi akiwa anachunga ng'ombe, hata kwenye vita husiki. Babake nakumbuka alikuwa na watoto kama 8 au 10 nao. Umeelewa? Watoto watatu wa mzee Yese babake Daudi ndio alichaguliwa kwenda jeshini kupigana vita na Wafilisti. Daudi akiwa anachunga ng'ombe. Umeelewa? Kazi kubwa ya Daudi aliyopewa na baba yake ni kupeleka mikate na makande vitani kwa kaka zake. Sasa siku moja anaenda vitani kupeleka chakula kama kawaida alivyotumwa. Amefika pale anakuta yaani kila mtu anakimbia njia yake. Kwani wadau vipi? Yaani ni bado sijui sepa nini? Mwamba anatokea huyo. Yaani Goliath, yaani alikuwa anapita juu ya milima yani. So bye bye anapita juu. Yaani wewe unapiga hatua chini, yaani mwamba anaruka viunzi. Watu wanasepa, mwamba anakuja. Umeshasikia mtu ana urefu kama minazi. Umeona? Yaani mbele kuna kitoweo, yaani kigari kama mtu kama kitoweo kimeshikilia mshale wake kinatembea, anapeleka mshale. Huku na mlima, huku na mlima, watu wanakimbia. Umeelewana? Sauli mfalme alikuwa ndio mtu mwenye nguvu kipindi kile Israeli, amefyata mkia, karudi nyuma. Daudi akafika pale, akaweka chakula chake, kaka alipomwona akamwambia, kijana, dogo una tabia mbaya sana wewe. Alikutuma uje huku nani? Mimi nimeleta chakula. Akasema wewe muongo. Wewe umekuja kuangalia vita. Rudi nyumbani. Akasema kwani brother nimekukosea nini? Mimi sina zumu tu kidogo. Alipocheki hivi, Goliath akaanza kuongea kwenye milima. Mstari wa 10 anasema yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli. Nipeni mtu tupigane na kadhalika. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Tumeelewana? Yaani limekuja ile tatizo ulivyolicheka.
Sema niombe mbingu, unalichokoza ile tatizo. Bora nijifanye sijui kuomba. Nilisikia story moja, jamaa usiku ametokana na lijitu. Semelala. Alikuwa na lijitu akasema isiwe tabu. Hapa maombi ya apply. Ni bora huyu mwamba aondoke mwenyewe kuliko nipo na maombi au nishinde. Isiwe tabu. Wangapi usiku akisikia vitisho? Uongo kweli? Wangapi usiku akimbia kivuli chao? Walipoona ile jitu linakuja, limejipanga mbingu. Walipocheki maandalizi yao wao, umeona? Mfalme si anajua jeshi lake vizuri. Maana alipoangalia jeshi lake kwa haraka haraka kichwani mwake, akaona hakika hakuna mtu wa kukabiliana na hili jitu. Umeelewa? Anasema wakakimbia na wakaogopa sana. Daudi alikuwa tofauti. Wao walisikia, wamesikia tu maneno wakasepa. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno, waliposikia nini? Yaani ule mbezi, nani nasema hapo? Oya. Mfano, Mungu alitumia tekniki hii ya Goliath. Wakoma, si nakumbuka? Wakoma ilikuwaje kama nakumbuka? Mungu alitumia tekniki ile ile. Aliamplify sauti chini pale, unaona? Wakasikia kiki kiki. Oya, wote wakasepa. Walisikia sauti hapa ya Goliath, wakakimbia. Daudi akaenda akasikiliza kwa makini. Aliposikiliza, kabla ya kufanya maamuzi Daudi akawafuata wale wapambe wa mfalme. Akawaambia kwanza, kwani atakayempiga huyu jamaa anapewa nini? Au kama mtu kapo kama Prosper. Kadogo. Tena Biblia imesema kalikuwa ni kadogo, kekundu, afu kazuri. Unajua kazuri maana yake nini? Amekutana na lugha za Kirumi lakini wanasema mtoto mchumba tu. Tumekutana nazo lugha, yani ukimaanisha kwa yani karembo tu, kareni akawa chochote. Kalikuwa kadogo, kekundu, kazuri. Tumeelewana? Alafu kanauliza eti, oh, kwa atakayempiga huyu atapewa nini? Just imagine Daudi kwanza kabla ya kutaja mbinu zake, umeona? Alikuwa nini ndani? Kuna kitu alikijua Daudi. Alikuwa walimwangalia Goliath, wakasikia sauti yake, umeona? Daudi alimwangalia kwa jicho jingine. Alipomcheki, Bible inasema kwenye Yakobo 2:26, mwili pasipo roho umekufa. Tumeelewana? Mwili pasipo roho. Yaani alipomwangalia Goliath, akamwona Goliath, alitafuta kuna roho gani nyuma yake, akaona hamna roho yote ya maana kule nyuma. Umeona? Alimuona maiti kuanzia pale. Sisi tumeelewana? Yaani hakuliangalia tatizo. Hii tatizo nyuma yake kuna nini? Of course kama kuna roho ya shetani nyuma yake hamna roho. Tumeelewana? Baba anasema aliye ndani si mkuu. Alipomcheki Goliath, akaona, mbona mambo mweupe huyu? Akamsubiri kwanza. Kwani nikimpiga huyu unapata nini? Akaambia ukimpiga huyu kwanza unakuwa mkwe wa mfalme. Yaani anakuozesha binti yake mzuri kuliko wote. Sawa? Hapo nakwambia ili watamani mkwe wa Daudi. Nimempiga Goliath. Wewe Goliath wa uchumi naye anakutoa knockout. Unaona? Akasema utapewa mke, utasamewa kodi, utapewa nyumba, mtaji na kadhalika. Tumeelewana? Daudi akasema isiwe tabu. Sasa sikileni niwaambie, nawapa CV yangu. Iko ndio cha msingi cha niwaambie. Kabla ya kwenda kukabiliana na adui yoyote, umeona? Lazima uwe na CV. Tumeelewana? Uwe na historia ya vita. Umepigana vita vingapi? Yaani ndio ilivyo katika ulimwengu wa kiroho. Wewe sio unaparamia tu vita ya mtu kidogo kupigana vita utakufa. Akasema sikilizeni, Yesu ndio wapambe wa mfalme. Kwa niwape CV yangu. Kuna siku nilikuwa nimeenda kuchunga ng'ombe wa baba yangu, umeona? Akaja simba nikamkamata ndevu. Bado umeandika nikamkamata ndevu, nikamlalua nikamuua. Watu oh, hey. Kwa sababu anaongea nao pale, hata simba hajawahi kumuona mita moja. Jamaa kama kamkamata ndevu simba maana yake ni kwa chap. Akasema hilo sio kubwa. Kuna siku dubu alikatiza katiza nikamtia nakozi. Dubu chali. Umeona? Wakasema bwana, hii CV yako kama ni kweli hii ya kibabe. Kaka yake Daudi alikuwa pale pale, lakini alikuwa hajui CV ya mdogo wake. Kwa ni CV ya kivita ambayo hata mfalme hana, umeona? Wakasema kijana, twende kwa mfalme. Akafika kwa mfalme pale. Amekuta mfalme Sauli na Yoabu wamekaa. Akamwambia, ukijana asemaje? Wakampa CV. Mfalme akasikia CV akasema, ngoja kwanza. Mfalme akamwita Yoabu pembeni. Kwani katoto kanatoka ukoo gani? Akaambia bwana, huo ukoo wa Yese, ukoo wa Israeli. Aliposikia ni ukoo wa Yese, hakutaka maneno mengi, akajua tayari kuna kitu. Umeona? Akasema mpeni mavazi ya vita. Hiyo kitu cha pili kishike hicho. Cha kwanza kaonyesha CV yake. Cha pili anapewa mavazi ya vita. Akavalishwa mavazi ya kikomando ya vita.
Alivyovaa, Biblia inasema Daudi akashindwa hata kutembea, amekuwa mazito kuliko kilo zake yeye. Akashindwa kufanyaje? Kutembea Daudi. Akamwambia mfalme, nivue, sijawahi kutumia mavazi kama haya. Maana yake nini? Huwezi kutumia silaha ambayo hujawahi kuifanyia mazoezi kwenda kushinda vita. Alipompiga dubu akuvaa ile mavazi, maana yake alipompiga simba alivaa ile mavazi. Afu leo kwenye vita uvae mavazi mengine, sio kweli. Mfano wake ni hapa ili nielewe. Wewe ni mtu wa Mungu, umeokoka, unampenda Yesu, umekutana na vita fulani, mtu akuja kushauri, sikiliza, ndugu yangu, katika hii vita, si ndio? Twende kupigana. Katika hii vita, yaani unatumia silaha nyingine ambayo hujawahi kufanyia mazoezi. Kwa mazoezi ulikuwa umefunga, ulikuwa unaomba, ulikuwa unashuhudia, unatoa sadaka. Zote ni silaha kwa adui, umeona? Unawapenda watu, ndio mazoezi yako yalikuwa hivyo. Leo unaambiwa tukauwe mtu. Leo unaambiwa bwana, mambo mengine mwachie, usimwachie Mungu peke yake. Hapa ni mko. Hiyo vita utashinda. Umeelewana? Ngoja nisome hilo kiandiko. Mstari wa 22, 32. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya ujamaa. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti. Sauli akamwambia, huwezi, wewe ni kijana mdogo. Huyu mwamba ni mtu wa vita tangia ujana wake. Tumeelewana? Wewe hata vita moja hujapigana, ndo akapewa CV yake pale. Mstari wa 38 anasema Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga ng'ombe, anatoa CV yake. Kwa sababu achana hapo hapo. Mstari wa 37 na 38 ndio wa muhimu. Anasema Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Tumeelewana? Sasa 38 anasema ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita. Yaani Sauli akachukua mavazi yake ya kifalme ya vita, akamvika nani? Daudi. Akamtia chepeo na shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Tumeelewana? Yaani amechukua silaha ambazo hajawahi kuzitumia. Asikudanganye mtu. Wewe Mkristo usije kutumia silaha za dunia, hautafanikiwa. Hautaweza kwenda mbele. Sawa sawa? Ukitumia silaha ya dunia, chuma ulete sijui maneno mengi, ukalifanya unajua kufanya promotion mitandaoni. Umeona? Yaani eti unajua kutangazia watu biashara kwa mdomo, zitafanikiwa kwako kwa sababu ni silaha zao. Tumeelewana? Kwako haitafanikiwa. Tumeelewana? Sio silaha ulizozizoea. Sawa sawa? Jamani, mnajua silaha za duniani? Maneno mengi, uongo mwingi, si ndio? Saundi, umeona? Mtu anakuuzia kiatu anakuambiaje? Oya, hiki ndio cha mwisho chako kabisa hiki. Ndio silaha za dunia hii. Uongo mwingi, maneno mengi, ujanja ujanja, tumeelewana? Hizo silaha ukitumia utafanikiwa. Watafanikiwa wao kwa sababu ni silaha zao. Wewe hujawahi kufanya mazoezi hizo silaha. Lini umekuja kwenye mkesha kanisani hapo mchungaji akasemaje? Haya sasa. Kaini wawili wawili, anzeni kusutana. Lini? Anzeni kutiana masinki. Anzeni kutukanana. Ipo. Anzeni kudanganyana. Anzeni kutuma status za kuuza vitu. Yaani hizo silaha atafanikiwa mwingine, ila wewe utafanya hautafanikiwa. Bible inasema alikuwa hajavijaribu, basi Daudi akavivua. Akaenda mikono mitupu. Lakini pale juu Sauli hakuelewa. Daudi akamwambia, sikiliza, Mungu aliniokoa na dubu, aliniokoa na simba. Unapomkaribia mfalme au wafalme kupigana nao, lazima uoneshe CV yako. Unawaambia sikilizeni. Umeona? Leo mnanitisha na umaskini, si ndio? Ila Mungu aliniokoa na kansa na ugumba labda, si ndio? Na moja mbili tatu. Hata ili atafanya ataniokoa. Umeelewana? Wale wakuu hawaogopi mfungo wako. Tunajisifiaga wa Kristo eti, oh, mimi nimefunga siku 7 ndio maana nimetoboa hapa. Tumeelewana? Nitakuonyesha mbele hapa kuwa hawaogopi mfungo wako. Daudi akavua vile vifaa, akamsogelea Filisti. Kulikuwa na mlima na huku mlima, sawa? Walikuwa wanakutania chini. Sauli mapema yupo mlimani, hata hataki kushuhudia yale manyanyaso ya kijinsia, hataki kuyashuhudia. Kaka yake Eliabu anawaza hapo, sijui nitamwambia nini mzee Yese. Kilindwana chake cha mwisho mwisho hichi. Nitamwambia nini? Daudi ameshuka pale. Nani Goliath anashuka, Daudi anashuka. Sasa Goliath ni mrefu sana.
Daudi ni kadogo hajakaona. Kwa Goliath akawa anapapasa papasa kwa anaangalia. Mtu yeye anakuja yuko wapi kwanza? Sababu Goliath aliwaambiaje? Tusipigane wote. Nipigane mimi na mtu wenu wote mnamwamini. Nikiwapiga mnakuwa watumwa wetu. Na mimi mkinipiga wote si watumwa wetu. Umeelewana? Aliposhuka Goliath pale akiangaza ni mtu. Baadaye akajitu kama kapanzi. Alipokuwa akasema ah, kwenye Israeli mmeamua kunitukana. Sasa ndo kanani? Si matusi haya. Au nataka niambie maneno ya kijinsia. Ah, matusi haya. Tumeelewana? Daudi alikaa kimya. Sasa angalia. Daudi CV alitoa kwa Mungu, si ndio? Kwa mfalme. Ila alipokutana na Goliath akumpa CV ile. Alikaa kimya. Ule alimwambia Goliath. Hakumwambia Goliath sikiliza. Moja mbili, alimwambia nakuja kwako sio kwa sababu nimefunga. Sawa? Wala sio kwa sababu naenda kwa lugha. Au sio kwa sababu mimi nimeokoka miaka mingi. Tumeelewana? Au sio kwa sababu mimi ni mtoaji sana. Wewe unaingia na mikuki na mishale. Mimi sikujii na haya mambo yangu. Muda mwingine CV yako, sawa? Haita apply kwenye mambo ya. Kuna muda unahitaji kitu kimoja tu. Bible inasema kwa jina la Yesu kila goti litafanya litapigwa, sio kwa jina la mkesha. Sio kwa jina la kusali sana. Umeelewa? Sio kwa jina la kufunga na kuomba. Kuna muda unaenda tatizo umefunga halitoki. Lazima uelewe kwa jina la Yesu ni ngome imara. Umeelewa? Daudi hakujisivia CV pale kwa alijua kumbe walikuwa wanasema kweli bwana, hii CV yangu ndogo. Umeelewa? Akamwambia isiwe tabu, mimi nakuja kwa jina la nani? La Bwana. Alimwangalia nyuma akaona hamna lolote ambaye inambaka kule nyuma. Ameshakufa tangu mwanzo. Umeona? Alimjia kwa jina la Kristo. Umeelewa? Mfungo usaidii. Kusoma Biblia sana huku umeona kuna advantage, ila kuna sehemu lazima tuombe kwa jina la Yesu ndio ngome imara. Mafuta ya upako, maji ya upako ni mazuri. Umeelewa? Ila mwisho wa siku jina la Yesu ni, tumeelewa? Soma Mithali kama unakuja kukutana na andiko. Mithali ngapi nimesahau, lakini soma Mithali. Umeipata hiyo Mithali? 18:10. Soma.
Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hulikimbilia akawa salama.
Aha. Jina la Bwana ni ngome, mwenye haki ulikimbilia akawa. Sio kutoa fungu la kumi, sio maji. Umeelewana? Vile vitu vipo na vinafanya kazi, lakini mwisho wa siku lazima una idea kichwani mwako kuwa jina la Yesu ndio ngome imara. Tumeelewana? Na watu wanaokimbilia wanapata usalama kwenye hilo jina. Daudi alikuwa na CV ni nzuri, wengine wanaogopa wakuu wengine ukiwaambia tu CV yako wanaogopa. Tumeelewana? Lakini Goliath hakuogopa CV. Ila lilipotajwa jina la Bwana ndipo Goliath alipofyata mkia. Tumeelewana? Kabla ya kumuua Daudi akaanza kumwelekeza jinsi atakavyomfanya Goliath. Kwa sababu ameshamwona amekufa kitambo. Yaani unapokutana na tatizo usiliangalie tatizo, si ndio? Angalia kwanza ukubwa wa Mungu wako. Tumeelewana? Alafu liangalie tatizo. Ukigundua tatizo lile sio kubwa kama Mungu wako, anza kulitabiria ile tatizo mapema. Ndio tafanya Daudi akaniambia tatizo, sikiliza ile tatizo. Yaani ukifika mwakani mwezi kama huu, kwanza utakuwa tatizo lishasahaulika. Sawa? Nimekupiga tatizo, nimekupiga kama daraja la mimi kupanda cheo kazini. Au nimekupiga kama daraja la mimi kujenga nyumba. Tumeelewana? Akamwambia Goliath, muda si mrefu, kwanza nitakuua. Nitakukata kichwa. Nitawalisha ndege. Hajamuua bado. Hivyo ndio kwa Goliath ungefanya. Sikicheko jeje vidogo unaona. Sidharau hizi kwanza unaona. Daudi anasema Goliath akaanza kukimbia na kumfuata Daudi. Daudi anamfuata Goliath. Sawa? Daudi akuchomoa panga. Tumeelewana? Kwa nini kuchomoa panga? Sio silaha aliyoizoea. Hakuchomoa mkuki. Sio silaha aliyoizoea. Alipokuwa na winda alikuwa anatumia kombeo na mawe. Tumeelewana? Alikimbia akatoa kombeo akaweka jiwe. Ndio silaha alizozoea katika wakati wa vita. Akazungusha jiwe akamtandika jiwe la kichwa Goliath. Umeona? Halikuwa jiwe la kawaida kwa sababu ameshasema kwa jina la Bwana ni ngome imara. Yaani ile jiwe pale kule lilikuwa limeshuka treni. Sisi tumeona jiwe, ila kwenye ulimwengu wa kiroho sio jiwe. Unaposema kwa jina la Yesu, wewe just umetamka neno, lakini katika ulimwengu wa kiroho tabu inayotokea, laiti ungeiona, ungekuwa unatembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Laiti ungekuwa unaona. Umeelewa? Jiwe lilimpiga Goliath, Akamkata kichwa, akabeba kichwa chake mpaka Yerusalemu. Tumeelewana? Ushindi ukapatikana juu ya nani? Kwa kijana mdogo alijua siri ya vita. Kwa vita haipigwani muda mwingine kwa experience. Sawa? Vita muda mwingine inakusanya vitu vingi. Alikuwa na experience, alikuwa na uwezo mkubwa kuliko wengine, lakini mwisho wa siku aligundua jina la Yesu ni ngome imara. Kwenye shida unayoipitia, hata kama ni ngumu kiasi gani, fanya unavyofanya wewe, ila usije ukajisifu kwa nimeshinda kwa sababu ya nimefanya moja mbili tatu. Umeelewa? Vyote unavyofanya mwisho wa siku jina la Kristo ni ngome imara. Unaelewa? Jina la Kristo mwisho wa siku ni ngome imara. Na wote walikimbia jina la Kristo ndio wanaopona. Kwa nini imeandikwa? Imeandikwa kila goti litapigwa la vitu vya mbinguni, vya duniani na chini ya. Kumbe kuna vitu chini ya dunia, umeona? Na vitapiga goti kwenye jina, sio kwa Yesu, kwenye jina la Yesu vitapiga goti. Sawa? Sasa usiende kujisifia experience yako ya wokovu. Sawa sawa? Na kadhalika. Kwa tunapenda kupambana na majanti ama majitu ya kiroho, lazima kwanza uwe na CV inayoeleweka. Tumeelewana? Lakini ukumbuke kuwa CV yako inaweza isikubebe vile vile. Ndio maana yangu hapo. Sawa sawa? Yaani uzoefu wako unaweza usikubebe. Lazima umtegemee Kristo 100%. Usitegemee uzoefu wako, usitegemee eti mimi hapa unavyoona. Natoa mfano mzuri hapa kwenye watu wa biashara nyinyi, sawa? Nasema baba, mimi yani nimeuza sana wiki hii, labda kwa sababu nilikuwa ni mfungo tatu kavu. Tumeelewana? Iko ni kiburi mwisho wa siku. Tumeelewana? Yaani unajiona kama kuna kazi fulani umeifanya ndio Mungu amefanya. Tumeelewana? Akati haya si neema tunasema. Umeokoka kwa neema. Mungu atakupa wateja kwa neema kwa sababu yeye ameamua kukupa wateja. Sawa sawa. Sio kwa sababu kuna kazi umeifanya wewe. Atakwambia haya baba, fanya na kesho. Hautafanikiwa. Sawa sawa. Kumbe katika yote juu ya yote ujue Kristo ndio msaada wako. Sawa? Usiseme eti fulani anafanikiwa kwa sababu ameokoka miaka mingi. Usiseme fulani anafanikiwa kwa sababu eti anajua sana kufunga, anajua sana kuomba, ananena sana kwa lugha. Umeona? Hapana. Wewe likimbilia jina la Kristo. Bible inasema jina la Yesu ni ngome imara. Sio mfungo, sio sadaka, sio kutoa, sio maombi, sio makusanyiko, sio kubwa kanisa. Umeelewa? Jina la Yesu ni ngome imara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tujifunze jinsi ya kupambana na majitu. Mimi sijafundisha silaha za vita, nimefundisha namna ya kukabiliana na majitu. Unapowakabili wale majitu, lazima umeshajitengenezea CV nzuri. Nikisema CV unanielewa, si ndio? Yaani kauzoefu fulani umejitengenezea. Kwa ili sio la kwanza, nishapigana moja mbili tatu, wewe njoo tu. Tumeelewana? Ila ukilikimbia tatizo unaua CV yako. Hautakuwa na CV. Daudi angemkimbia dubu. Leo angesemaje kwa mfalme? Tumeelewana? La mwisho liweke kichwani kuwa matatizo ni chachu ya mafanikio kwetu sisi. Matatizo ni hatua ambayo Mungu anakuletea ufanikiwe. Majitu ni vitu ambavyo Mungu anaviachilia kwenye maisha yako ili wewe uje kuwa mfalme. Tumeelewana? Ilikuwa ni sifa kubwa kwa Daudi kuinuliwa kuwa mfalme baadaye kwa sababu alijua Goliath. Tumeelewana? Usikimbie lijitu linakuja mbele yako. Sasa hivi hakuna Goliath la kimwili linaloonekana. Yapo katika ulimwengu wa kiroho, litakuja kwa namna tofauti tofauti. Kama ni obstacle, ni kizuizi kwenye kazi yako, litatokea tu pale. Umefunga tu duka leo, kesho unasikia unabomoa barabara. Goliath limeinuka. Tumeelewana? Usiogope. Mwambie sikiliza, imeandikwa na mimi nina CV ya kutosha. Hii sio kitu kwangu mimi na kadhalika kadhalika kadhalika. Bwana asifiwe. Tuishi humo. I believe tumeelewana.